Okay, mambo vipi na hujambo mwana taarifa.com toka eneo lolote lile ambao unaisikia sauti hii na unaitazama taarifa.com. Langu jina mimi Loveness Lois na hii hapa ni on top ya hapa hapa taarifa.com. Heri ya siku ya kuzaliwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambapo siku ya jana Septemba 1 lenyewe lilikuwa likitimiza miaka 59 tangu liasisiwe mnamo mwaka 1954 jamani. Okay, story nyingine ni kuhusu msanii wa muziki nchini Haitham Kim ambaye yeye amefariki dunia siku ya jana Septemba 1 katika hospitali ya wilaya Temeke, Dar es Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu, na inaelezwa tu kwamba hali ya Haitham Kim ilibadilika ghafla siku 7 zilizopita ambapo alikuwa akisumbuliwa na upumuaji na ililazimu kwamba awekewe mashine na kuchoma sindano za kila siku zinazogharimu shilingi 700,000 kwa siku. Na taarifa hii ya kufariki kwa Haitham Kim yenyewe ilithibitishwa na dada wa mume wa Haitham Kim. Na nikumbushe tu kwamba enzi za uhai wake yeye aliweza kutamba na nyimbo kama Fulani aliyomshirikisha Mwana FA, Playboy aliyomshirikisha Wema Sepetu na nyingine nyingi. Rest easy Haitham Kim, tutakukumbuka kwa kazi zako nzuri. Lakini taarifa nyingine ni hapa ya Rais Samia amvua hadhi ya ubalozi Dr. Slaa. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemvua hadhi ya ubalozi Dr. Wilbrod Slaa kuanzia jana Septemba 1, 2023 na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana na mkurugenzi wa mawasiliano ya taifa Ikulu Zuhura Yunus, ilieleza kuwa Dr. Slaa aliteuliwa kuwa balozi Novemba 23 mwaka 2017. Na taarifa nyingine ni kuhusiana na kijana wetu Novatus Dismas. Yeah, ametimkia huko Shakhtar Donetsk na ni Ukraine na klabu ya Shakhtar Donetsk ya Ukraine imemsajili kwa mkopo kiungo wa kimataifa wa Tanzania Novatus Dismas akitokea Zulte Waregem ya nchini Ubelgiji. Na msimu wa 2021-22 alicheza kwa mkopo kule Beitar Tel Aviv ya Israel, na majira ya joto mwaka 2022 alijiunga na Zulte kwa mkataba wa miaka 3. Na kinda huyo wa Kitanzania yeye alizaliwa Septemba 2, 2002 na alicheza timu ya taifa mchezo wake wa kwanza kabisa. Alichezea Taifa Stars mchezo wake wa kwanza kabisa mnamo 2021 Septemba 2. Na Shakhtar Donetsk yenyewe inashiriki ligi ya mabingwa Ulaya ambapo imepangwa kundi moja pamoja na FC Barcelona, FC Porto na Royal Antwerp FC. Kwa hiyo all the best Novatus Dismas huko Rwanda. Sasa watoto wa sokwe wamepewa majina ya watu mashuhuri na ni kwa mara ya 19 Rwanda imekuwa ikifanya hivyo. Na haya hapa ni majina ya watu mashuhuri ambayo sokwe hawa watoto wamepatiwa, ikiwemo jina la Kevin Hart, Idris na Sabrina Elba, Joakim Noah na Lisa Ribeiro, Bernard Lama na Sol Campbell, yeye alikuwa ni beki wa zamani wa Arsenal. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na mwezi adimu wa samawati wenyewe umeonekana na huenda tukauona tena mnamo mwaka 2037, na mwezi huu mkubwa wenyewe hutokea wakati mwezi upo sehemu ya karibu zaidi na mzunguko wa dunia. Na pia mwezi wa samawati huitwa hivyo kwa sababu kunakuwa na miezi 13 kamili katika mzunguko huu kila mwaka badala ya 12. Kwa hiyo inavyotokea hivyo basi tunaona mwezi wa samawati. Lakini taarifa nyingine tu ni kwamba kumekuwa na mapinduzi mara 9 ya serikali barani Afrika katika miaka 3 mfululizo, na nchi kama vile Mali, Burkina Faso, Guinea na Gabon zimeweza kukutana na mapinduzi hayo. Na taarifa nyingine ni kuhusiana huko mbele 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 sasa, ni msanii rapper huyu Nicki Minaj. Yeye anasema tu tujiandae, anaachia bonge la album na itakuwa ni album ya mwaka. I say hii hapa Pink Friday 2 Novemba 2023 tunajiandaa kuipokea, na anasema itaenda kuwa album bora ya mwaka. Nicki Minaj yeye amesema hayo kupitia tovuti yake akiwashukuru mashabiki zake kwa mapokezi makubwa ya wimbo wake wa Last Time I Saw You. Amesema kwa hiyo tuandae tu masikio yetu, tuandae tu na macho yetu kutazama hizo nyimbo zake atakazozitoa katika albamu yake ya Pink Friday 2. Hizi hapa movie ambazo tutakwenda kutamba nazo weekend hii. Hii hapa ni series ya mwaka huu 2023 My Lovely Liar. Ni kutokea pale South Korea, utakwenda kuenjoy nayo. Lakini hii hapa Ruined kutokea pale United States. Ni aina ya thrill movie, utakwenda kutamba nayo. Pia The Pass utakwenda kutamba nayo kutoka pale United States of America, yenyewe ni drama genre yake.
Lakini movie nyingine ni hii hapa ya The Poor Generation. Ina comedy humo ndani, ina romance humo ndani, yani ina kila unyama humo ndani. Inatokea pa United States of America. Kwa hiyo guys, On Top leo inatia nanga hapo. Until next time, mi jamani nataka niwaone tu pale Instagram, kiendelea kunifollow. Ehe, napatikana kama MissLove_22. Usisahau kuifollow taarifa.com kupitia pale Instagram inajiita TZ Taarifa, na Taarifa Studio, tu follow pale tunapatikana. Weka notification yako, like, subscribe, comment YouTube Taarifa, YouTube channel ya taarifa.com, hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Until next time guys, I salute you na nawapenda sana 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 sana.